Mimi Mudrik Ramadhan Soraga naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa utalii na mambo ya kale, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kama mnavyofahamu, utalii sasa hivi ndio sekta namba 1 ya uchumi wa Zanzibar. Inachangia asilimia karibu 30 ya pato la taifa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuweka nguvu kubwa katika sekta ya utalii. Kwa hivyo nipende kumwambia waziri mpya wa utalii, nenda kaweke juhudi kubwa zaidi katika utalii. Utalii wa Zanzibar kwa kiwango kikubwa sasa hivi bado unategemea fukwe za bahari peke yake. Tunayo fursa kubwa ya kupanua utalii wetu hususan katika maeneo ya heritage, lakini vile vile utalii wa mikutano na utalii wa aina nyingine nyingi, michezo na kadhalika. Fursa hizo bado hatujazichukua tukajizatiti, tukaziwekea vipaumbele, tukaweka mpango mkakati ili tuweze kufanikiwa zaidi. Sina shaka tukifanya hivyo utalii wetu utakuwa zaidi na sekta hii itachangia sehemu kubwa zaidi pato la taifa kuliko ilivyo hivi sasa, pamoja na kwamba ndiyo sekta ya kwanza katika pato la taifa. Swala la kujiuzulu waziri ni swala ambalo si geni, ni moja katika njia ya kuwajibika kwa waziri. Kunaweza kukawa kuna maeneo scenario mbili za waziri kuwajibika, kujiuzulu. Scenario ya kwanza inaweza kuwa kwamba katika sekta yako unayoisimamia kumetokea tatizo, kumetokea changamoto, na wewe kama waziri unawajibika kwa changamoto ile. Si lazima iwe umeifanya wewe, lakini unawajibika kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta. Ilipotokea, na nimekuwa nasikia kwenye mitandao Zanzibar haijawahi kujiuzulu mtu, si kweli. Wakati wa ajali ya meli kuna waziri alijiuzulu, na alijiuzulu si kwa sababu kasababisha yeye ile ajali, ni kwa sababu kawajibika, kwa sababu ni sekta anayoisimamia. Na kilichotokea ilikuwa ni uzembe, si ajali, kwamba watu wamejazana kupita kiasi, yeye kama msimamizi wa sekta hakuchukua hatua mapema, ndio sababu. Kwa hiyo kujiuzulu, moja ya scenario ya kujiuzulu kwa waziri ni pale ambapo kumetokea tatizo, wewe kama waziri mwenye sekta unawajibika. Kwa hivyo kujiuzulu ni njia ya kuwajibika kama waziri. Kwa hivyo mawaziri tukilazimika kujiuzulu au kuwajibika, tuwajibike. Tuwajibike. Lakini sababu nyingine ya waziri kujiuzulu ni pale ambapo serikali inaamua jambo na wewe hukubaliani nalo. Wewe kama mwenye sekta, tumekuja kuzungumzia jambo katika sekta yako, kama serikali tukasema uamuzi wetu ni huu, wewe ukasema mimi sikubaliani na uamuzi huo, unatoka unajiuzulu kwa sababu hukubaliani na maamuzi yaliyotolewa na serikali. Lakini kuna jambo moja lazima tukumbushane. Wakati unawajibika kwa njia yoyote, aidha ile ya mwanzo niliyosema au hii ya pili, lazima uwe mkweli. Na ukweli ninaozungumzia hapa ni pale ambapo unatakiwa, kama kuna mgongano wa maslahi, utangaze. Leo sisi wengine, kwa mfano, natoa mfano tu, kama mtu na imani ya dini, halafu serikali inasema, na nchi nyingine imeshatokea, kwamba kuanzia leo hatutaki kusikia adhana, kwa mfano, adhana hii inaleta makelele, vyombo visitumike wewe ukiwa katika ile serikali na una imani yako ya dini, unatakiwa kusema mimi Najiuzulu kwa sababu sikubaliani na maamuzi ya serikali katika jambo hili kutokana na imani yangu. Kwa hivyo ikiwa sababu nyingine yoyote inayokufanya wewe ujiuzulu, kuwa uwazi, sema ukweli. Kama tumezuia kitu na wewe una biashara hiyo, tangaza, sema ukweli. Sema hapa kuna mgongano wa maslahi, mimi ni mwagizaji wa kitu fulani na nyie mmezuia. Lazima tuwe wa kweli. Sasa hivi ukitoka halafu ukaenda kwenye mitandao ukaaminisha watu kinyume chake, si sahihi. Tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli, na pale unapowajibika basi wajibika huku ukiwaambia watu ni sababu gani iliyokufanya uwajibike. Haya nayasema kwa sababu nataka nyinyi mawaziri ambayo mpo mtambue hilo. Maana uwaziri si nafasi ambayo utakaa nayo maisha. Kuna njia chungu nzima ambazo utatoka kwenye uwaziri. Aidha utaondolewa tu au utawajibika kwa tatizo litakalotokea. Unapochukua sekta hizi, tujue kwamba kuna matatizo yanaweza yakatokea, na matatizo hayo wala si lazima usababishe wewe, lakini kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta unapaswa kuwajibika yakitokea. Na pale ambapo hukubaliani na serikali, sema, kuwa muwazi, tutakuheshimu zaidi. Kama una baa, watu wamezuia pombe, sema mimi nina baa, inaingiliana na maslahi yangu. Kuwa muwazi.